Karibu tena mtazamaji wa SQF TV katika habari za jioni. Uko nami Pendo Goton kuletea matangazo haya kutoka studio zetu zilizopo hapa Njiro jijini Arusha nchini Tanzania. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X kama SQF TV. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watendaji wote serikalini wahakikishe vipaumbele vilivyoainishwa kwenye mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2025-2026 vinatafsiriwa vyema kwenye mipango ya taasisi zao. Waziri Mkuu ameyasema hayo leo Ijumaa Novemba 8, 2024 wakati akiahirisha mkutano wa 17 wa Bunge la 12 bungeni jijini Dodoma, ambapo amesema serikali kupitia ofisi ya Rais mipango ya uwekezaji iliwasilisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2025-2026. Wakati huo huo, Waziri Mkuu amesema serikali imeendelea kusimamia makusanyo katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka 2024-2025 ambapo jumla ya shilingi trilioni 11.55 zimekusanywa kutoka vyanzo vya ndani na nje ya nchi. Katikati ya kiasi hicho shilingi trilioni 7.93 ni mapato ya ndani sawa na asilimia 99.4 ya lengo la ukusanyaji wa shilingi trilioni 7.97.
Serikali kupitia Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji iliwasilisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2025-2026. Mpango huo umejikita katika kuendeleza na kukamilisha utekelezaji wa afua zinazotoa matokeo ya maeneo matano ya kipaumbele ya mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile Mheshimiwa Waziri wa Fedha aliwasilisha mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Na ikumbukwe kwamba mpango huo uliopitishwa na bunge lako ndio wa mwisho ambao unaenda kuhitimisha utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa wabunge kwa michango yao katika mpango huu pamoja na mwongozo wa maandalizi ya bajeti kwa mwaka 2025-2026. Serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi itaweka mkazo katika maeneo ya miradi ya kielelezo yenye manufaa na matokeo makubwa na kujielekeza katika vipaumbele vya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2025-2026. Vipaumbele hivyo ni kuchochea uchumi shindani na shirikishi, kuimarisha uwezo na uzalishaji wa bidhaa viwandani na utoaji huduma, pia kukuza uwekezaji na biashara, kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza rasilimali watu. Mheshimiwa Naibu Spika, niruhusu ninukuu maneno ya wanatasnia ya filamu na mziki kutoka Marekani, Bi Deborah K. Allen, aliyesema kwa tafsiri sio rasmi, hata kama una bajeti kubwa kiasi gani, huwezi kufanya kila jambo. Maana yake ni kwamba ni muhimu kuweka kipaumbele kwa masuala ya msingi ambayo yatakuwezesha kufikia ndoto zako bila kujali kiasi gani cha fedha ulichonacho. Mheshimiwa Naibu Spika, ninatoa rai kwa watendaji wote serikalini kuhakikisha kwamba vipaumbele vilivyoainishwa kwenye mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2025-2026 vinatafsiriwa vema kwenye mipango ya taasisi zao ili kwa pamoja tuweze kufikia mwisho mwema wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025.
Mbunge wa Kinondoni Abbas Tarimba amefunguka na kueleza kwamba moja kati ya matatizo sugu yanayopatiwa ufumbuzi Kinondoni katika kipindi chake ni mafuriko kwa kutengeneza miundombinu inayodhibiti athari za maji katika mito. Pia amefunguka jinsi miundombinu ya elimu ilivyoimarishwa katika kipindi chake kama mbunge wa halmashauri ya Kinondoni.
Asante. Mambo ambayo yalikuwa ni sugu na kusema kweli ni mambo ambayo yalinisukuma kama mwana Kinondoni nione kwamba lazima niingize miguu yote miwili, mikono miwili, akili yangu na muda wangu kuhakikisha tunakwenda kuisaidia Kinondoni. Jambo la kwanza ni mafuriko. Kinondoni karibu asilimia 60 mpaka 70 ya maeneo yetu na nyumba zetu nyingi zimejengwa katika maeneo yenye mabonde na inapitiwa na mito, lakini vile vile kuna vijito na mabonde ambayo yanapata mvua na mafuriko.
Kiasi kwamba kuharibu maisha ya watu, kuharibu mali za watu, lakini vile vile kuleta ule kutokuwa na uhakika wa maisha ya kesho. Hivyo nikaona niweke akili yangu kwanza katika mambo kama hayo. Lakini la pili, niweke akili katika yale maeneo ambayo yamekosa mwelekeo katika masuala ya kielimu.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na chama cha ACT Wazalendo vimelaani kuenguliwa kwa mgombea wao pamoja na uchakuchuaji mwingine unaendelea kuripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Taarifa hiyo imetolewa na mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe leo Novemba 8, 2024. Amesema taifa linaendelea kushuhudia kwa njia mbalimbali ubakaji mkubwa wa demokrasia kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Wasimamizi wa uchafuzi huu umekiukwa kwa kiwango kikubwa hata kanuni na miongozo mibovu iliyotengenezwa kwa makusudi na hivyo kuweka mazingira ushindani usio na haki. Kufuatia uvumi wa taarifa za baadhi ya wagombea kufutwa majina yao katika uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kilosa Michael Mwigimile, ambaye ndiye msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri hiyo, amekanusha taarifa hizo na kuwataka wagombea kuwa na amani, kwani uchaguzi huu utazingatia haki na sheria.
Mimi ndiye msimamizi mkuu wa uchaguzi kwa wilaya ya Kilosa. Sasa niliona niwaiteni muda huu mchana wa leo tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 24 kwa sababu moja kubwa. Mnamo asubuhi ya leo kulikuwa kuna taarifa ambazo zinatembea kwenye mitandao kutoka kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambayo ni moja ya vyama ambavyo vinashiriki uchaguzi huu wa mamlaka ya serikali za mitaa. Taarifa ile ilikuwa inaeleza kwamba wagombea waliojaza kuomba nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya wilaya ya Kilosa kwenye uchaguzi wa mamlaka ya serikali za mitaa kwamba wote wameenguliwa. Sasa jambo hilo sio sahihi kwa data ambazo tuko nazo mpaka siku ya mwisho tuliopokea fomu za wagombea wa hizi nafasi ambazo nimezitaja, ni kwamba kwa nafasi ya wenyekiti wa vijiji CHADEMA waliomba jumla ya nafasi 70. Tafsiri ni kwamba kati ya vijiji tulivyonavyo 138 ndani ya wilaya ya Kilosa, maana yake Chama cha Demokrasia na Maendeleo wao waliomba nafasi za wenyeviti kwenye vijiji 70 peke yake, ambayo kiasilimia ni kama 50% ya vijiji vyote ambavyo tuko navyo. Ukija kwa upande wa vitongoji, tuna jumla ya vitongoji 811 ndani ya wilaya ya Kilosa. Hawa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wao wameomba nafasi 282. Na kwa uchaguzi huu vyama vilivyoomba nafasi kwenye nafasi mbalimbali kwa ujumla viko 12. So ndugu zangu, kutokana na hilo jambo, ningependa mimi kama msimamizi wa uchaguzi wa wilaya ya Kilosa kutoa taarifa rasmi kwamba hicho kilichopostiwa na kiongozi wa chama cha CHADEMA wilaya ya Kilosa kuhusiana na wagombea wao kuanguliwa sio sahihi, kwa sababu hilo zoezi linaendelea kwa vyama mbalimbali hivyo vyote 12 ambavyo nimetoka kuvitaja, kwamba mpaka itakapofika saa 12 ndio hili zoezi litakuwa kwa siku ya leo limekamilika. Kwa hiyo hakuna jambo kama hilo la kwamba kuna chama viongozi wake wameongolewa kwa makusudi ili wasishiriki uchaguzi. Huu uchaguzi ni wa kila mtu, na vyama vyote 12 ambavyo vimejitokeza vitapata haki mpaka siku ya mwisho. Lengo letu ni kwamba huu uchaguzi uende kuwapatia wananchi viongozi ambao wao wenyewe wanawataka kwenye maeneo yao na ambao watashiriki kusimamia maendeleo ya vijiji vyao kwa miaka 5 ijayo kuanzia sasa. Ningetoa wito mimi kama msimamizi ni kwamba ningetoa wito kwamba ni vyema watu wakajiepusha, hasa viongozi, kwa sababu ndio wanapotosha umma.
Polisi nchini Marekani wamesema wanawasaka tumbili 43 waliotoroka katika kituo cha utafiti wa chanjo katika maabara iliyopo ya Mese huko Carolina Kusini baada ya mlinzi kuacha wazi mlango katika eneo walipokuwa wamefungiwa. Mamlaka imeweka wazi wakazi wa Marekani kufunga milango na madirisha yao kwa usalama na kuripoti mara kwa mara moja watakapowaona tumbili hao, ambapo wametoa tahadhari kuwa watu wasijaribu kuwakaribia wanyama hao kwa hali yoyote. Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada, nikushukuru sana kwa kuendelea na kuchagua SQF TV kwa habari mbalimbali. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, jina langu ni Pendo Godson, nikutakie jioni njema.